Sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 5. Haleluya, watu wa Yehova. Msomaji unaweza ukasoma. Kimbia.
Sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana
Ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme
na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Sulemani,
na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Sulemani,
naye akataka kuyafanya.
naye akataka kuyafanya.
Basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili
Basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili
kama alivyomtokea huko Gibeoni.
kama alivyomtokea huko Gibeoni.
Bwana akamwambia, nimesikia maombi yako na dua zako
Bwana akamwambia, sikiliza, Mungu anamwambia Sulemani, nimesikia maombi yako na dua, nimesikia maombi yako na dua, endelea,
ulizotoa mbele zangu.
ulizozitoa mbele yangu.
Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga,
Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga,
ili niweke jina langu humo milele.
ili niweke jina langu humo milele.
Tena macho yangu,
Tena macho yangu na moyo wangu
moyo wangu utakuwepo hapo siku zote.
utakuwepo hapo siku zote.
Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, kwa ukamilifu wa moyo, kwa adili, kufanya haya yote niliyokuamuru, na kuzishika sheria zangu
Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako kwa ukamilifu wa moyo, kwa adili, kufanya haya yote niliyokuamuru, na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu.
na hukumu zangu, ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli.
Mungu anasema ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako. Amen.
Amen.
Endelea.
Juu ya Israeli milele,
Juu ya Israeli milele,
kama nilivyomwahidi Daudi
kama nilivyomwahidi Daudi baba yako, nikisema
baba yako, nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kukaa
hautakosa mtu wa kukaa
katika kiti cha enzi cha Israeli.
katika kiti cha enzi cha Israeli. Haleluya. Bwana na afanye kitu kwenye maisha yako. Kumbe haya anayoyafanya Mungu kwa Suleiman ni kwa sababu ya Daudi aliweka agano na Mungu katika utumishi wake. Daudi ndiye baba yake Suleiman. Wakristo wengi wanajua Daudi ndiye baba yake Suleiman. Haleluya. Tunaona Suleimani akifuatiza nyenendo za baba yake. Amen. Tunamuona Suleimani katika utumishi wa ufalme wake akifuatiza kama alivyofanya baba yake. Amen. Lakini ukumbuke kuna muda Suleimani alitaka kumjengea Mungu nyumba. Mungu alimkataza. Akamwambia, wewe hautanijengea isipokuwa mwanao atakuja kunijengea nini? Nyumba. Haleluya. Tunaona hapa yale aliyokuwa anataka kuyafanya, Daudi, Suleimani tayari kafanya nini? Kafanya. Amejenga nyumba ya Mungu na ikutosha akajenga na nyumba ya ufalme. Haleluya. Akajenga nyumba ya Mungu. Baada ya kumaliza kujenga nyumba ya Mungu, akajenga na nyumba ya nini? Ya ufalme. Angalia hivyo. Ufalme ulikuwa unahusiana na watu kuwaongoza na kiti kinapokaa, si ndio? Cha ufalme. Lakini akaona vema aanze kwanza nyumba ya Mungu ili Mungu alikalishe jina lake kwenye hiyo nini? Nyumba. Alipomaliza nyumba ya Mungu akaijenga na nyumba ya nini? Ya ufalme. Ambaye ndani ya nyumba ya ufalme kuna kiti cha nini? Cha ufalme. Mungu naye akajitokeza kwa mara ya pili akimwambia ya kwamba hii nyumba uliyoijenga nimeitakasa. Nimeitakasa. Maana ya kuitakasa ni kuikubali, ni kuisafisha kwa uweza wa Mungu, Na kuifanya iwe tayari kwa matumizi ya kulikalisha jina la nani? La Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana ili likae mahala fulani, lazima mahali hapo patakaswe, pajengwe. Panajengwa na kutakaswa, si paishio kujengwa tu, panajengwa na kutakaswa. Haleluya. Kwa Mungu anamwambia nimejenga hii nyumba uliyojenga, nimeitakasa tayari, nimeibariki, tayari itawekwa jina langu humo milele. Na anaendelea, Mungu anamwambia ukiendelea kwenda kwa ukamilifu kama baba yako, kwa kuwa unajua siri kwamba baba yake Suleiman alienda kwa ukamilifu mbele za nani? Za Bwana. Anasema ukienda, kama ukienda kwa ukamilifu mbele yangu, kwa hakika nitakifanya imara, kwa hakika nitakifanya imara kiti cha enzi unachokikalia cha wana wa Israeli. Amen. Kiti cha enzi kiwe cha wana wa Israeli wote, lakini aliyepewa dhamana ya kuongoza au kuwasimamia alikuwa ni Sulemani wakati huo. Anasema nitakifanya imara milele. Unajua manake? Manake hata ukija kuondoka wewe, bado pia nitachukua mwanao ataendeleza hiki. Hata mwanao akimaliza, nitachukua tena mtoto wa mwanao ataendeleza hiki. Haleluya. Baraka ni urithi. Amen. Inawezekana hujamiliki baraka kwa sababu ya wazazi, pengine wazazi wako hawakuwa watu waliobarikiwa, hawakusimama na Mungu, hawakuzitafutaga baraka kwa Mungu. Amen. Hawakutafutaga baraka kwa Mungu, hawakuyafanyaga ya Mungu, na ndio maana hawajaacha baraka. Wameacha ukame. Ukame unaouona kwenu, ukame unaouona marangoni kwenu au kwenye ukoo wenu. Inawezekana kwamba huenda wazazi hawakusimama na Mungu, hawakubarikiwa mbaraka wa Mungu, lakini wale waliobarikiwa na Mungu baraka kuu, huwa baraka zinatembea kizazi hadi kizazi. Waliobarikiwa na baraka kuu na Mungu, baraka ile haisimami sehemu moja. Ukiondoka wewe inaenda kwa mwanao, akiondoka mwanao inaenda kwa mtoto wa mwanao. Hiyo ni kizazi hadi kizazi. Na ndio maana baraka hii wamefunganishwa nayo milele. Anaambia na wewe ukienda kwa ukamilifu kama baba yako, hiki kiti nitakiimarisha. Haleluya. Nitakiimarisha milele. Haleluya. Kwa kumbe ili tuweze kuendelea kufanikiwa, tuendelee kukaa kwenye utukufu, tuendelee kukaa kwenye neema, tunapaswa kuendelea kufanya ukamilifu mbele za Mungu, ili Mungu naye pia aimarishe mafanikio yetu, aimarishe baraka zetu, aimarishe uhai wako, aimarishe kizazi chako. Haleluya. Ili Mungu aimarishe uchumi wako, aimarishe kazi yako. Licha kuwa kazi siku zote inakuwa na kikomo. Kama umeajiriwa ina kikomo, si ndio? Lakini ajabu ya Mungu, maana yake watoto wako pia nao wana uwezo wa kupata kibali cha kuendelea kuajiriwa kwa nafasi za juu. Kwa nafasi za nini? Za juu. Kipindi hicho hicho ambacho wanasema hakuna ajira, kwa kuwa una agano na Mungu, kwa kuwa unatembea na Mungu, unatembea kwenye msingi wa baraka za Mungu, basi wewe hata watu wote wakose ajira, wewe utakuwa unapata ajira. Amen. Umemaliza muda wako, wanao wanaingia kwenye ajira. Wamaliza wanao muda wao, watoto wao wataingia kwenye ajira. Amen. Kwenye nchi hii hii inayoonekana hamna nini? Ajira. Kwenye nchi hii hii inayoonekana wafanyakazi wanaishi maisha magumu, wewe hawataishi maisha magumu. Amen. Watafanikiwa kupitia kazi zao, watatajirika kupitia kazi zao, kwa sababu wana mbaraka wa Mungu ndani yao. Na mbaraka huo umetengenezeka kwa mfumo. Baba alitembea na Mungu kwa uaminifu, Alifanya ya Mungu kwa uaminifu, kadhalika na mimi nitafanya ya Mungu kwa uaminifu. Moyo wa uaminifu. Inaonekana wazi Daudi alikuwa na moyo wa uaminifu mbele za Mungu. Licha kuwa kuna mahala Daudi alijikwaa, lakini Mungu amemhesabu Daudi ni mtakatifu wake aliyefanya mengi kwa ukamilifu. Haleluya. Aliyoyafanya mengi ukamilifu ni mengi kuliko yale aliyowahi kukosea. Haleluya. Daudi huyu alitengeneza msingi wa watoto wake. Suleiman akaingia kwenye kukalia kile kiti. Alipoingia kukalia kiti kile Suleiman, naye akafanya yale baba yake alikuwa anafanya nini? Anayafanya. Leo nina ujumbe wa mausia. Amen. Ujumbe huu unasema jitahidi, pambana pambanavyo, hakikisha unaacha kitu baada ya kuja kuondoka wewe, kuna kitu umeacha. Simaanishi uache majengo, simaanishi uache vinyumba. Amen. Acha kitu ambacho kitakuwa ni baraka idumuyo kwa kizazi chako. Acha kitu ambacho kitakuwa ni baraka idumuyo kwa watoto wako. Hadi watoto wao wameshindwa kuamini imani vizuri. Pengine hata mke wake, kuna mwingine ni mwanaume, mpaka mke anashindwa kuamini Mungu aliye naye yule mwanaume. Amen. Kwa sababu maisha anayoishi yule mwanaume hayana ushuhuda, hayana ushuhuda unaoeleweka. Hakuna ushuhuda kwenye imani aliyonayo. Ni mwanaume ndio, lakini hakuna ushuhuda kwenye imani aliyonayo. Akikaa na njaa masaa matatu, ni baba anafadhaika, anafadhaika, sura inaanza kupropotoka, anaacha imani, anasema Biblia imesema jisaidie na nitakusaidia. Amen. Anaanza kufanya ujinga na upumbavu. Mwisho wa siku familia inashindwa kujua baba na Mungu wa namna gani. Amen. Sawa na hivi nilivyo, wanangu wanajua na muamini Mungu na nasimama kidete, Mungu anaweza wanangu. Sasa wakute tena nabadilika, naambia Biblia imesema jisaidie na nitakusaidia. Koko. Kwa hiyo wanangu nyie bebeni virago, tunaenda sasa, tunaenda kwenye vinyungu, tunaenda kwenye majaruba, tunaenda tukalime bustani. Mungu atatusaidia huko shambani. Muda wa ibada naambia Mungu, maundi nakupigia simu, maundi, Mama Masa, Rosi, andaa neno. Andaa neno na tena cha ajabu nadanganya. Andaa neno nakuja, nikutaka unaendelea, nitakupokea. Kumbe siji. Amen. Unaandaa neno, unahubiri, unawahubiria wale watu, mnamaliza. Baba aonekana. Na ilivyo ajabu, napita na jembe hapo. Nilichelewa kidogo. Kwa kweli, mbarikiwe sana wapendwa. Naingia ndani mnashukuru kidogo, mimi huyo. Haleluya. Wewe ukitoka hapa, nimekuharibu kiakili, nimekuharibu kiimani, nimekuharibu kabisa. Baba kumbe hajaja ibadani kwa sababu alikuwa shambani. Baba hajaja ibadani kumbe alikuwa kwenye vinyungu. Amen. Sasa ajabu yake ni kweli Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Mimi nipo kazini. Wewe unielewe. Mimi nipo wapi? Kazini. Na kama nitahitaji kazi zaidi ya hii, na hakuna kazi iliyo bora kuliko hii, kwa sababu hii kazi hawezi kuifanya mwenye miemuko. Hii kazi hawezi kuifanya mwenye akili ya waruwaru. Hii kazi hawezi kuifanya mtu mwenye makasiriko na maghadhabiko. Hii kazi inahitaji mtu aliyejituliza, aliyejituliza, aliyejikatia shauri ya kwamba nitasimama katika utulivu kuifanya kazi hii. Mungu niongoze. Mungu anahitaji aone kabisa umetulia na unamwamini kwa viwango ambavyo mshirika yoyote akija hana kiwango hicho. Ninavyomwamini Mungu nilivyo mimi, level niliyopo ya kumwamini Mungu. Mwanangu, pambanaga tu, pambanaga, niko mbali. Haleluya, niko mbali.
Pambanaga nifuate niliko. Mimi naamini Mungu anaweza kumuinua mtu, haijalishi amesoma au hajasoma. Anaweza Mungu kukuinua. Haijalishi umekataliwa au hujakataliwa, Mungu ana uwezo wa kukubariki. Mimi naamini Mungu ana uwezo wa kumponya mtu hata kama ametoboka koromeo lote, Mungu ana uwezo wa kumponya. Ninachoamini, Mungu ana spare za wanadamu kule mbinguni. Ana spare za koromeo, ana spare za mikono, ana spare za jointi za miguu, ana spare hata za nyayo zako. Iume vipi hata ukisikia imeoza, Mungu ana spare za nyama. Haleluya. Ukumbuke kikando chako hakuna anayekiona kilipo. Kikando ulichokanda kandiwa wewe ukaumbwa. Haleluya. Na alivyo mtaalamu Bwana alikuumbia kwenye tumbo la mama yako. Haleluya. Akakuumbia umo, hakuna anayeona mwingine. Haleluya. Uumbaji wake ukiwa unaendelea kuumbwa ndani ya tumbo la mama yako, ulivyokuwa umekaa tumbo la mama yako, mama yako anabadilisha hali zote huku za binadamu zinamhama, zinakuja hali zote. Mungu anakamilisha uumbaji wa kiumbe mle ndani. Haleluya. Haleluya. Nataka nikueleze yaliyoko sirini. Yaliyoko sirini ni haya. Baraka wanangu ni urithi. Pamoja na kwamba alijua kabisa mimi ni mfalme. Suleiman alijua kabisa mimi ni mfalme. Suleiman alijua kabisa mimi nimepewa mamlaka ya kukalia hiki kiti. Lakini unaambiwa pamoja na kwamba alijua ya kwamba inampasa yeye kumjengea Mungu nyumba na kujengea ufalme nyumba, pamoja na kwamba aliona hivi, lakini unaambiwa bado aliona hawezi kuyafanikisha hayo pasipo kumwomba Mungu. Nitazame mimi kabla sijakuchejia. Haleluya. Pamoja na kwamba aliona kabisa mimi ufalme huu nimekabidhiwa, lakini aliona hawezi kuongoza ufalme ule pasipo kumwomba Mungu. Haleluya. Na ndio maana Mungu anakuja akitoa majibu yafuatayo. Anasema, Suleiman, maombi yako nimeyasikia na dua zako nimezisikia. Nimekuja sasa nikwambie ya kwamba hii nyumba ulionijengea nimeitakasa, maana yake nimeikubali. Haleluya. Nimeitakasa. Na tena kwenye hii nyumba ulionijengea nitaliweka jina langu humo milele. Macho yangu mimi Mungu yatakuwa hapo kwenye hii nyumba. Moyo wangu mimi Mungu utakuwa hapo. Hebu imagine, macho ya Mungu yanakitazama kitu ulichokifanya muda wote. Imagine tena, moyo wake pia uko hapo, macho yako hapo, moyo wa Mungu uko hapo, unakitazama kitu ulichokifanya. Hivi ni kweli utaendelea kuwa wa vile vile? Hivi ni kweli utaendelea kuwa wa chini? Hivi ni kweli utakuwa na kibali cha chini? Ushuhuda nilio nao, Mungu akiweka macho yake juu yako na akaweka moyo wake juu yako na akalita jina lake akaliweka kwako, wewe si wa kawaida tena. Lakini sasa kinachowaponza watu, hawajafanya vitu Mungu vya kuvitazama, hawajafanya vitu ambavyo Mungu ataweka macho yake hapo, ataweka moyo wake hapo. Nina ujumbe leo, nasema hakikisha umefanya kitu. Hakikisha umefanya kitu ambacho Bwana ataweka moyo wake hapo, ataweka na macho yake hapo, na jina lake ataliweka hapo. Tena macho yake yatakuwepo milele hapo, macho yatakuwepo hapo milele, moyo wa Mungu utakaa hapo milele, na jina lake litakaa hapo milele. Maana yake maisha yako wewe yataenda viral kila siku. Hata muda wako wa kuishi duniani ukiondoka, bado wanao Mungu atawanyanyua na Nao atawaambia, mkienda kwa ukamilifu kama baba yenu Angaza, mkienda kwa ukamilifu kama baba yenu Angaza alivyonitumikia, pasipo kuogopa njaa, pasipo kuogopa chochote, akanitumikia. Alikuwa siri moja na mimi, naliweka agano kwake. Mkienda pamoja nami kwa ukamilifu, nami nitaimarisha maisha yenu, nitaimarisha uchumi wenu, nitaimarisha vipato vyenu, nitaimarisha kazi zenu, nitaimarisha biashara zenu. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Yesu akusaidie. Unatafuta nini mbele za Mungu? Ikiwa unatafuta kuaminiwa na Mungu, una vitu vya kufanya ili Mungu ajitokeze. Una vitu vya kufanya ili Mungu atokee. Amen. Ili Mungu atokee mbele yako. Kuna watu wanasema, nataka nikuone Mungu. Umefanya kitu gani? Umefanya kitu gani? Hapa kuna watu wameanza kufanya vitu. Amen. Wameanza kufanya nini? Vitu. Licha kwa vijafikia utukufu wa Mungu ajitokeze, lakini wameshaweka msingi. Si sawa na ambaye hajafanya kabisa. Wameshaweka nini? Msingi. Na mimi nawaombea kwa Mungu wasiishie msingi, wapaue, wajenge boma, wapaue, waweke thamani ya Mungu hapo, ili macho ya Mungu yawe hapo na moyo wa Mungu uwe hapo na jicho lake likutazame wewe. Yote Mungu ataishia kwako, ataenda na kwa wanao. Unajua kuna mwingine anasema mimi hata nikizaa sasa hizi nimechelewa. Ngoja nikwambie, Mungu alivyo wa ajabu, anaenda kutunza mwanao kwa namna ya ajabu mbele. Amen. Hata uondoke wewe, Mungu atatunza mwanao kwa namna ya ajabu, na jina lako itaendelea kuwa kubwa, kwa sababu mwanao hata kwa mmoja watakuwa wengi. Haleluya. Mpige Yesu makofi mengi. Mwanao hata kwa mmoja tu utakuwa na wana waliotokana na mwana. Haleluya. Inawezekana ukamzaa Isaka peke yake, lakini cha ajabu Isaka akazaa Yakobo, akazaa Esau. Umri wa miaka 99. Wewe hujachelewa, isipokuwa kuna vitu takiwa upangilie. Pangilia namna ya kumtafuta Mungu. Neno umesikia linakusisa, toa muda, utoe muda, force by force, toa muda, hakikisha una force. Yaani unapunguza kwenye hiki muda, unapunguza kwenye hiki muda, unapata muda wa Mungu. Amen. Unapata muda wa nani? Alafu mtafute Mungu uone kinachotokea. Mtafute Mungu kwa uaminifu. Kinachotafutwa wanangu sio kusali tu. Kinachotafutwa hapo ni kumwabudu Mungu kwa viwango ambavyo vinaitwa viwango vya uaminifu. Moyo wa uaminifu. Mwabudu Mungu kwa viwango vya moyo wa nini? Wa uaminifu. Kinachokosekanika kwako, kwa usia Mungu alionipa nikupe, kinachokosekanika kwako, kinachokuferisha ni uaminifu. Hauna uaminifu kwenye muda. Amen. Hauna uaminifu kwenye muda. Bahati mbaya sana kukosa uaminifu kwenye muda wa kumpa Mungu. Umekosa na muda wa uaminifu kwa watoto wako. Umekosa na uaminifu kwa mume wako. Umekosa na uaminifu kwa mke wako. Kitendo cha kukosa uaminifu kwa Mungu kimekuletea balaa. Si mwaminifu tena hata kwa mumeo. Kuna vitu unamficha mumeo na unajihisi ni mjanja. Sio mjanja wewe, ila ni sungura. Haleluya. Ni sungura. Acha kuwa sungura. Haleluya. Umeenda mbali. Umesahau kwamba watoto hawataishi maisha tofauti, hawataishi wanao maisha tofauti na unavyowafundisha na wanavyokunukuu. Unadanganya mpaka mbele ya macho yao. Uaminifu hauna. Usitegemee kuwa na watoto waaminifu. Usitegemee kuwa na kizazi cha uaminifu. Kitoke wapi ikiwa wewe ndiye mama, wewe ndiye baba mwongo mwongo?
Zako ni mtu wa kulipuka lipuka. Manake ni kwamba hatari hiyo inaweza ikawaramba na wanao. Ni ulemavu ambao utawakumba na wanao. Haleluya. Ukiona mara pana daraja, ujue limetengenezwa na watu. Kwa utakapopita kwenye daraja au kwenye kivuko, usiseme tu da kivuko kizuri. Sema Mungu awabariki hawa waliotengeneza kivuko hiki, kimenirahisishia mimi kuvuka. Amen. Wewe ndiye kivuko cha wanao. Wewe ndiye utakayevusha wanao kuziendea baraka njema. Wewe ndiye utakayefanya wanao watembee kwenye njia iliyo bora. Wewe ndiye utakayefanya wanao watembee kwenye njia yenye mafanikio. Daudi alifanya vyema kwa Bwana, na Sulemani mwanao akaja kufanya vyema kwa Bwana. Pale alipowahi kukosea Daudi, haki ya Mungu nakwambia, ikajirudia pia kwa mwanae aitwaye Suleiman. Haleluya. Kuna mara Suleiman naye pia akafanya nini? Akakosea. Ukikumbuka kwenye rekodi ya baba yake Daudi, kuna mara Daudi alikosea. Haleluya. Alikosea ni kwenye tamaa ya wanawake. Haleluya. Ni kwenye tamaa ya nini? Kuna mara Daudi alifanya dhambi ya anguko, akaanguka, na anguko lake lilikuwa hivi: alichukua mke wa askari wake, na yule askari wake akafia vitani, alafu huko akamwoa yule mwanamke na kuzaa naye watoto. Haleluya. Lakini Mungu hakunyamaza, alimtumia nabii. Sema nabii. Akamtumia nabii. Nabii alipofika kwa Daudi akamwambia, Daudi mfalme. Akasema ndio. Akasema, je, kwenye ufalme wako unaweza kumhukumu mtu wa namna hii kwa namna gani? Akasema mtu wa namna gani? Akasema ambaye kachukua ng'ombe za mtu ambaye ana ng'ombe mbili, alafu ana ng'ombe 100. Akachukua ng'ombe yake zote akazichinja. Akasema huyu mtu unaweza kumhukumu vipi? Akasema huyu mtu anastahili kifo, kwa kuwa amemnyang'anya asiye nacho, asiye na kitu, kamnyang'anya kile alicho nacho kidogo. Akasema unasema? Akasema hukumu yangu mimi kama Daudi kwenye ufalme wangu ningemhukumu kifo. Akasema basi wewe unastahili kufa. Huyo Mungu alivyo ajabu. Ameulizwa swali kwenye ufalme wake ungemhukumu vipi? Akasema ningemhukumu kifo. Akasema basi wewe unastahili kifo, kwa maana mtumishi wako mwenye mke mmoja, mtumishi wako mwenye mke, na wewe una wanawake 100, wewe mtumishi wako mwenye mke mmoja, tena alienda kutumikia wewe vitani, umeruhusu wale kule wamuue kule kule vitani, asirudi ili umpate mke wake. Upo hapo mfano. Daudi akashuka chini, amen, kifudifudi, akaanza kuomba toba. Kilichomrudisha tena kwenye agano na Mungu, kilichomrudisha kupatana na Mungu ni ile toba aliyoifanya Daudi. Aliifanya toba ya wazi wazi, na ndio maana imeandikwa. Amen. Kuna mara alibook step. Amen. Alipoomba toba ile ikakubalika na Mungu. Ilipokubalika na Mungu ile toba, akamwacha katika level yake ya utumishi wake. Amen. Njoo kwa mwanae, yeye hakumua mwanaume ili ampate mwanamke, isipokuwa alioa wanawake we wakaanza kumshauri visivyo vya Mungu. Amen. Akajikuta kupitia wale wanawake wengi wamemtoa kwenye ramani ya utumishi wake. Amen. Akajikuta wanawake alioa kwa wingi, kila mtu anamshauriana, wakamtoa kwenye ramani ya utumishi mwema, utumishi mwema. Na alipogundua wanawake hao niliojipatia wengi wamenitoa kwenye ramani ya Mungu, alifukuza. Amen. Alifukuza. Hallelujah. Alifukuza kabisa. Alafu akamrejea Bwana. Biblia inasema akamlingania Mungu. Maana akaomba toba kama, kumbuka babake aliomba toba ikakubalika. Naye akaomba toba ikapata kibali mbele za Bwana. Akaendelea na Mungu wake. Kama ushauri wangu na mausia yangu ni haya, kama wewe ndo huyu ambaye hata ukikosea hujawahi kuonyesha Ukitubu na wanao wanaona unatubu kwamba hapa nimenifanya nini? Maana wanao wakishuhudia unatubu, hapa nimekosea, umetengeza msingi, wakija kukosea wakimbilie kutubu mbele za Mungu. Sasa ajabu yako wewe ni jeuri, ni jeuri. Hata kosa hutaki kulikiri, kosa unakosea hutaki kukiri, wakati ungetengeza msingi wa toba pale kuwa nimekosea sawa, lakini natengeneza msingi mwingine. Baba ni rehemu mimi. Maana kinachoweza kumrudisha mtu kwenye nafasi ni neno nisamehe. Neno nisamehe ndo neno kubwa. Ukiwa umekosea kwa namna yoyote, kitakachoweza kufanya usamehewe au watu wa kurehemu ni neno nisamehe. Neno nisamehe lina dawa, lina dawa, linaondoa hasira, ni dawa ya hasira. Haleluya. Nisamehe ni neno la nini? Ni neno ambalo mimi nalita dawa. Amen. Nisamehe. Na ukijua kuomba vizuri toba ya nisamehe, usiseme kama kama kama, manake bado unarabutisha, bado hauna uhakika kumekosea. Aliyekosea anaanguka chini, anasema nisamehe, nimekosea hapa, nimetenda dhambi hapa, nahitaji kusamehewa jamani. Amen. Hakuna kama kama kama. Ndoa zinaharibika kwa sababu mama hana toba iliyonyoka, ana toba iliyopinda. Kama nimekosea nisamehe. Kwani wewe ufanyaji? Kwani wewe ufanyaji? Unataka kujilinganisha kwa makosa na kutafuta makosa. Baba, hutaki kusema nisamehe. Haleluya. Ukumbuke kuna kosa ambalo liko straight, halihitaji kuendelea kupinda pinda. Kitakachomaliza ni neno nisamehe. Haleluya. Na kuna makosa ambayo unaweza kuwa hujaelewa, unahitaji maelezo, ufafanuliwe umekosea wapi. Amen. Na ukifafanuliwa kama alivyofafanuliwa Daudi, unapaswa kushuka. Ukishapata ufafanuzi, shuka, tubu. Haleluya. Tubu, mrudie Mungu wako naye atakurudia. Tubu, mrudie Jehova naye atakusamehe na atakuacha kwenye nafasi yako ile ile na ataendelea kukubariki. Haleluya.
Amina.
Faida kubwa tuliyoipata ni hii: Mungu unapomwomba toba ya kumaanisha, toba iliyo na uaminifu ndani, Mungu anarehemu, Mungu anasamehe na kusahau. Haleluya. Yuko tofauti na mwanadamu. Nikushauri wewe, nikushauri wewe, huu ndo usia wangu, huu ndo usia wangu. Injili hii ni usia kwako. Acha kushupaza shingo ukiwa umekosea. Onyesha kutubu hata mbele ya wanao, maana unawatengenezea msingi, wakija kukosea wajue kanuni ni kutubu. Unakuwa unawatengenezea njia ya wakikosea wajue kutubu ndo njia pekee, ndo suluhisho pekee. Lakini wakiona umekosea, watoto wa siku hizi wana akili, wanajua pakakosea maza, huyu fadha kakosea, lakini wanakuja unajibaraguza, unajibaraguza, unajibaraguza. Unawafundisha nini? Jeuri. Unawafundisha nini? Kwamba hakuna kutubu, ni mwendo wa kubisha, ni mwendo wa kubishana, ni mwendo wa sasa nisikilize, bishana sana, lakini ukweli lazima uthibitike, ukweli lazima ujulikane. Mwisho wa siku utaonekana wewe ni mtu wa hovyo tu. Mwisho wa siku utaonekana wewe ni mtu wa nini? Wa hovyo tu. Usiyependa ushauri, usiyependa toba, usiyependa fundisho. Na ndio maana Mungu akaleta neno lake litutoe kwenye hali ya kuwa watu wa hovyo. Neno la Mungu hili limeletwa ili litutoe sisi, mimi na wewe, kuwa watu wa hovyo, tuwe watu wa maana. Ndio maana tunaokolewa kwa damu ya thamani. Damu ya Yesu inatukomboa kutoka wapi? Kwenye hali ya mtu wa hovyo, sasa unakuwa mtakatifu. Kwenye hali ya mtu aliyepotea, sasa unakuwa mtu unaeleweka. Haleluya. Msingi wetu sisi ni kupendo, upendo. Ukimpenda Mungu kama alivyokupenda, basi hautawapotosha wanao, hautawapeleka wanao kwenye njia mbaya, hautawapeleka wanao Hasira za usaliti, hautapeleka wanao kwenye hali ya kutokueleweka na kuaminika. Haleluya. Mimi naaminika na wanangu, naaminika. Ninalosema ndio hilo, ninavyoishi ndio hivyo. Kwa na imani hata hivi ninavyofundisha kanisa, atakayenichukia ni yule tu aliyekosa adabu na aliyekosa usikivu. Atakayechukia mafundisho ya mahali hapa ni yule aliyekosa adabu na amekosa usikivu. Lakini mwenye adabu na mtu aliye na usikivu ndani atapenda mafundisho haya. Kwa maana mafundisho Mungu ambayo amenipa na kunifunulia nikufunze wewe hayakupotoshi, yanakuambatanisha na neema ya Mungu, yanakuunganisha kwa familia ya Mungu. Kusimama katika umoja na pendo ni kuwa mwana wa Mungu uliyezaliwa kwa pendo la Mungu. Amen. Ni upendo wa namna gani? Paulo anasema ni upendo wa namna gani sisi tuitwe wana wake, tuitwe wana wa Mungu, tuitwe wana wa Mungu. Ni pendo la namna gani sisi ambao hatukustahili kwa chochote? Wazazi wetu hawakuwa na sifa hata moja, wala hawakumtumikia Mungu kama tunavyoona wakina Daudi, angalau walimtumikia Mungu wakatengeza njia za watoto wao. Amen. Wewe ni nani kwenu? Ni baba yako? Ni mama yako? Ni babu yako? Alisimama na Mungu kiasi cha kwamba na wewe ukapita kwenye njia hiyo. Wewe na mimi tumeokolewa kwa neema. Mimi ni mtumishi niliyeitwa kwa neema. Mungu angeangalia sifa za wazazi, inawezekana nisingechukuliwa, maana hakuna aliyekuwa na imani hiyo unayoiona kwangu. Mimi ni mtu niliyetunukiwa na Mungu. Unavyoona na kuhubiri, hii ni tunu Mungu aliyeiweka kwangu. Haleluya. Kaiweka kwangu iwe msaada kwa ulimwengu, si iwe faida kwangu tu, hadi kwa wanaonisikiliza wapate nini? Faida hiyo. Ukinisikia vizuri na ukanielewa, hautakuwa mtu wa hovyo, wala familia yako haitakuja kuwa ya hovyo. Ikikosea itakuwa inarudi kwenye laini, maana ulitengeneza msingi. Wewe nikwambie, baraka alizotembea nazo Daudi ndizo ambazo alikutembea nazo nani? Suleiman. Ila Mungu sasa akaziboresha hizo baraka zaidi kwa Suleiman, akambariki mwana wa Daudi zaidi kuliko hata baba yake. Mtoto mwenyewe pia alipofikia makamu ya kuongoza, amechaguliwa kuongoza, alichokiomba mbele za Mungu, aliomba cha kwanza ni nini? Hekima. Alijua bila hekima, hivi unaelewa hekima ni nini? Hekima ni utulivu, ni kujituliza. Amen. Kutafakari vitu kwa undani, sio kukurupuka. Amen. Ukifanikiwa kutafakari vitu kwa undani, hautakuwa na mambo ya kukurupuka kurupuka, hautakuwa na mambo ya hovyo hovyo, hautakuwa na usaliti saliti. Haleluya. Si umeona hapa mama watu alivyotoa ushuhuda, mimi pale pembeni nanenepa. Amen. Kumbe naeleweka. Nifikiri labda ni watoto tu wananielewa, kumbe na mama ananielewa. Okay, amina. Ndio maana nikajisikia nashangilia zaidi. Amen. Sasa nikashangaa wewe haushangilii kwamba kumbe tuna baba wa maana. Lakini kwa mtoto mpumbavu anajua, hey, kumbe ndio ilivyo. Hamna cha siri. Mimi nataka tu siri yangu awe nayo baba. Wewe ni muuaji. Wewe nitazame mimi, wewe ni nini?
Muuaji.
Tena pia utakuwa upendi ndoa hii iwepo. Kama unapenda iwepo na msaidizi awepo, basi hautaficha. Mimi simuelezi huyu mama kama best,